Ule usemi usemao sheria ni msumeno huwa ni mwepesi kutafsirika, lakini utekelezaji wake kwa hakika huwa na athari zote mbili, za hasi na hata chanya, kama mantiki ya msumeno kula uendapo na hata urudipo. Ni katika hali ambayo haikutarajiwa kiurahisi na huku wengi wakiwa na shauku la kujua ni nini kingetokea, hatimaye mahakama ya mkoa imeamuru kukamatwa na kisha kupigwa mnada gari kubwa la manispaa ya mjini lenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200 linalotumika kubebea magari baada ya manispaa hiyo kushindwa kulipa milioni 37 kama fidia kwa mfanyabiashara maarufu kisiwani Unguja, ndugu Cassian Mbawala. KTV mapema imefika katika ofisi za baraza la manispaa ya mjini Malindi kisiwani Unguja ili kujua uhalali wa tukio hilo baada ya uamuzi wa mahakama. Lakini pamoja na kutolikuta gari hilo katika maegesho yake ya kawaida, lakini pia ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya mjini ilikataa kulizungumzia swala hilo kwa madai ya kuwa swala hilo lingali mahakamani.
Kesi ambayo imetangazwa leo katika vyombo vya habari kwamba baraza la manispaa imekamatwa gari ya baraza la manispaa ya kuchukulia magari. Kwa kweli hii kesi iko mahakamani, na kama tunavyojua kesi yote ambayo iko mahakamani sisi hatuna mandate, hatuna uwezo wa kuweza kuitolea.
Haikuwa shida kubwa. Hali halisi ya tukio zima kuanzia lilikoanzia hadi lilipoishia tulielezwa naye ndugu Hassan Kijogoo, wakili wa kujitegemea aliyesimama kwa ajili ya ndugu Cassian Mbawala.
Mteja wangu Bwana Cassian Mbawala alivamiwa kwenye sehemu yake ya biashara iliyokuwepo hapo Amani Sebleni, ambao almaarufu anaitwa kwa Mbawala, akiwa anaendelea na majukumu yake ya kawaida. Alivamiwa na baraza la manispaa la mjini. Baada ya kuvamia, wakamtaka afunge biashara. Pamoja na kufunga huko biashara, hakupewa hata muda wa kuondoa vitu vyake na kuangalia stoki alionayo na vitu vingine. Lakini mbaya zaidi, akafungiwa rasmi kwa muda usiojulikana, yani license yake imefungiwa na baraza la manispaa kwa muda usiojulikana. Basi mteja wangu baada ya kuona kwamba kitendo kile sio sahihi, fika ofisini kwetu kwa ushauri wa kisheria, na hapo tukaenda mahakamani tarehe 21 mwezi wa 6. Kwa hiyo tukafungua kesi ya madai dhidi ya baraza la manispaa la mjini. Kesi hiyo imesikilizwa tarehe 9 mwezi wa 3 2018, yakatoka maamuzi kwamba baraza la manispaa walichokifanya sio sahihi, na hivyo wamlipe mteja wangu shilingi milioni 37 kwa ujumla wake, shilingi milioni 37 za Kitanzania. Shilingi milioni 30, katika mchanganuo huo milioni 32 ilikuwa ni hasara aliyoipata kwa kipindi ambacho walimfungia kufanya biashara, lakini pia shilingi milioni 5 ni gharama za kumlipa kwa kumkosesha, yani loss of goodwill, yani sasa yale kumkosesha matarajio yake, manake alikuwa na matarajio ya kufika mbali. Wateja wamekuwa wanakuja kwa wasiwasi sasa, mara tunavamiwa, mara hivi, na jina lake limekuwa likiharibika, jina lake limekuwa likiharibika kwamba Mbawala hivi, Mbawala hivi. Kwa hivyo hayo ndio yaliyoamuliwa. Kwa hiyo kiujumla wake wametakiwa baraza la manispaa wamlipe shilingi milioni 37 mteja wangu. Hukumu imetoka tarehe 9 mwezi wa 3 2018. Tangu hapo wenzetu baraza la manispaa hawakukata rufaa, hawakupinga hukumu hii. Hii leo tunazungumza ni zaidi ya miezi 9 tangu mwezi wa 3 2018, zaidi ya miezi 9. Na kwa sababu wanazozijua wao wenyewe, maana mimi sijui kwa sababu gani ziliwafanya wasichukue hatua zote hizo. Kwa sababu walizozijua wao wenyewe wamegoma au wamekataa kumlipa mteja wetu.
Hayo yalikuwa ni yahusuyo sheria ambayo hatimaye tumeyapata kutoka kwa wakili wa ndugu Mbawala aliyeshinda kesi hiyo. Lakini yeye mwenyewe Mbawala tulianza naye mazungumzo vuga nyuma ya jengo la Mahakama Kuu liliko gari hilo na hatimaye sehemu ya tukio.
Tena biashara. Baada ya kuona hivyo, mimi nikakimbilia mahakamani kuja kudai haki zangu ya msingi. Nilipofika mahakamani kudai haki zangu, kesi imekwenda mpaka kufika mwaka jana 2018 mwezi wa 3 ikatolewa hukumu. Lakini la kushangaza kuwa mwenyewe manispaa hakuchukua hatua yote angalau ya kunisikiliza au kufanya nini, walidharau tu. Kwa hiyo mimi nikasubiri mpaka muda wa hukumu umepita, muda wa kukata rufaa umepita, hawajakata rufaa, hawajaonyesha chochote, wamedharau. Kwa hiyo ikabidi nichukue hatua ya kukazia hukumu. Nikarudi tena mahakamani kukazia hukumu. Nilipokazia hukumu nikabidi nipewe oda ya kutafuta mali yote ya manispaa nikamate iuzwe ili nipate kulipa haki zangu. Hata kufikia jana, bahati nzuri tumekamata gari la manispaa, ile gari ambalo linabeba magari ya manispaa, magari yanayopaki vibaya mjini. Tumelikamata ile, nafikiri itakuwa size yangu, nikiliuza ile labda nitapata haki yangu.